Naitwa Dr. Makemie Mabula, mimi ni environmental lead wa mradi wa EACOP katika section ya baharini. Katika huu mradi wa EACOP tumekuwa na wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Kama mnavyojua, mradi huu, hasa hichi kipande cha jeti au gati inapita maeneo au mazingira matatu ambayo ni muhimu sana katika mifumo ya kiikolojia ya baharini. Tuna matumbawe ambayo yako chini kule kwenye maji, kuna nyasi bahari ambazo zinaonekana, lakini vile vile kuna kipande cha mikoko. Moja ya taratibu ambazo tulikuwa tumefanya kama mradi wa EACOP ni kuhakikisha kwamba tunakwepa yale mazingira ambayo ni muhimu au ambayo bado hayajaathirika sana na shughuli za kibinadamu. Hivyo tumechukua kipande kidogo ambacho kitapitiwa na hii jeti, lakini ambacho hakina haya mazingira ambayo yako kwenye afya ya katika uhalisia wake. Kwa hiyo katika ujenzi tumehakikisha kwamba tunakwepa haya mazingira, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tumelinda wanyama. Kuna wanyama kadhaa wa kadhaa katika bahari yetu ya hapa Tanga. Kuna pomboo, kuna kasa, kuna nguva, lakini vile vile kuna nyangumi. Sasa moja katika ya athari ambazo tulikuwa tumetarajia kwenye huu mradi katika ujenzi wa gati ni kelele. Sasa kumekuwa na teknolojia ambayo haijawahi kutumika popote hapa Afrika Mashariki ya kuhakikisha kwamba zile kelele ziko zimezuiwa katika hali ambayo inalinda wanyama wa baharini. Tumekuwa tukitumia teknolojia inaitwa bubble curtain, lakini vile vile na teknolojia inaitwa Passive Acoustic Monitoring System kwa maana ya PAM. Hizi ni teknolojia ambazo zinahakikisha kwamba ile kelele ambayo inatoka kwenye shughuli za ujenzi inazuiwa, lakini vile vile inatupa wasaa wa kuhakikisha kwamba wanyama wote waliopo karibu na eneo letu tunawajua wako sehemu gani. Tuna uwezo wa kusikiliza sauti zao na kuhakikisha kwamba tunazuia kabisa hizi shughuli za ujenzi kwa muda ili kuwapisha waweze kutumia maeneo yao. Kuna matokeo ambayo yamekuwa ni chanya. Kwanza, wanyama hawa wameendelea kuwepo kwenye eneo lao la asili, hivyo inatupa confidence kwamba mazingira yao hayajaathirika kwa kiasi kikubwa ambacho pengine iliweza kudhaniwa na watu wengine. Lakini vile vile tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hakuna umwagikaji wa mafuta. Lakini hii haijaja kwa bahati mbaya. Kuna watu ambao tena ni Watanzania wamepewa mafunzo, wamefanya mazoezi ya kuitikia kufanya usafi pale ambapo panakuwa na incident za oil spill baharini. Hivyo tunajigamba kwamba huu mradi umekuwa na faida kubwa sana ukizingatia, ukiachana na kwamba tumeweza kulinda mazingira, lakini Watanzania tumeweza kupewa uwezo wa taaluma mbalimbali ambazo hatukuwa nazo hapo awali. Kwa hiyo Watanzania na jamii nyingine kwa ujumla, tunaweza tukatoa kabisa ushuhuda sisi kama EACOP kwamba huu mradi umetekelezwa katika ufanisi mkubwa sana. Hakuna hatari yoyote ya kimazingira ambayo imeweza kujitokeza mpaka sasa hivi tunakaribia kumaliza mradi, lakini vile vile kuna programu lukuki ambazo zinahakikisha kwamba hata kile kisehemu kidogo ambacho kimeweza kuathirika kwa namna moja au nyingine, ambapo hizo athari zilikuwa haziepukiki. Kwa mfano sehemu zingine hapo mnaweza mkaona hizo chuma zimeweza kuondoka na nyasi bahari kiasi fulani, lakini kuna programu za kuhakikisha kwamba hizo nyasi bahari zimerejeshewa sehemu nyingine. Tayari hizo shughuli za kufanya seagrass restoration na mangrove restoration na coral reef restoration zinaendelea.